Sawa, naomba tuendelee kutuvumilia kama ulivyotuvumilia.
Mambo hajakaa Samia inanihusu nini lakini jamani? Eh? Mimi nimekupangisheni kiroho safi tu. Lakini kwa nini mnanitesa jamani? Eh? Kwa nini mnanitesa? Mwaka mzima nafuatilia kodi yangu ya nyumba mwaka mzima, what happened? Eh?
Ndiyo baba mwenye nyumba, lakini tufanyie binadamu kama ulivyotufanyia.
Ngoja ubinadamu ufanya kitu kimoja, sikia nikwambie kitu. Hebu muokoe mumeo kwanza. Muokoe mumeo kama vipi? Mimi ina shida mwaka mzima kwani kitu gani? Twende tukamalizane tu. Yesu! Sasa bibi, mtapata madeni nyinyi mpaka mufe na madeni nyinyi. Mtatembea na madeni mpaka makalioni alafu. Kama vipi tuelewane twende mara moja tu, kwani kuna nini kwani?
Unajua mimi nakuheshimu mzee kama babangu.
Hata mimi pia nakuheshimu. Yaani mtakuja kuwa mama mchana mchana na mikunguni yenu tena wamshani mtakuzalisheni mchana mchana. Kwa nini mnanifanyia hivyo? Eh? Kwa fanya mambo mara moja kwani kitu gani kwani?
Sasa baba, lakini kwani tusikie huko mzee wangu.
Ah, si ndio solution hiyo? Kwa sababu mumeo hana hela. Na vile umuokoe mumeo.
Sasa mume wangu akija akikukuta hapa.
Ah, si ndio hiyo tena bahati mbaya tena lakini si ushamuokoa mumeo tayari.
Lakini naomba iwe siri.
Ai, confidential siwezi kumwambia ndugu yangu.
Na mume wangu usimdai tena.
Yaani simdai, mtaishi kama nyumbani kwenu humu. Yaani kama nyumba amejenga nyie.
Na akiuliza kuhusu kodi wewe ndio hivyo tu.
Eh, usijali. Rudisha maji ndani.
Basi tunatoka.
Usijaka faster. Mimi namsamehe kama ndio hivyo maisha. Tena potaka. Sasa kuleta ugaigai tena. Hapa tena anaishi kama kwake. Eh, nini hizi tena?